Huwa tunapenda kutengeneza hizi narrative kwamba akitoka huyu, kwa sababu hata kabla ya hapo walikuwa wanasema Simba na Al Masry, wakati wa possible opponent wa Simba ilikuwa Al Masry, Stellenbosch na ASEC hivi nafikiri.
Yes, na
Yes. Wengi wakawa wanasema bora Stellenbosch.
bora Stellenbosch.
Alivyopangwa na Al Masry, narrative zikaanza, sasa hapa ndo safari ya Simba ilipo. Mechi ya kwanza iliyochezwa Misri, wale Al Masry mbona kama baada ya mechi 2-2 Simba safari yao imeishia hapa. Kuja hapa kwa Mkapa kilichotokea, lakini wale Al Masry hao walikuwa wepesi tu, walitakiwa wafungwe. Kwa nini haikuanza kabla? Yaani kwa nini walivyopangwa kwenye makundi, sijui kuna Constantine, sijui Sfaxien, wakavuta zile rekodi kwamba Sfaxien, unaona rekodi zao barani Afrika.
Yeah.
Unaona Simba kamaliza top of the group.
Yeah.
I mean, hatukupaswa kushangaa kwa sababu Simba aliwahi kumaliza top of the group ambayo lina Al Ahly.
Ndani yake.
Yaani kwa nini tushangae amaliza kileleni ambapo kuna hizi timu zingine?
Mtu alikuja kwa Mkapa akanyolewa vile vile.
Exactly. Kwa hiyo kuna muda tunaidogosha sana, ni kwa sababu ndo yale yale niliyokuambia, kuzoea. Kwa mfano hii nafasi ambayo Simba anayo ndio ingekuwa kwa mara ya kwanza kafika Coast alivyoshiriki haya mashindano ama Singida Black Stars, hype ingekuwa kubwa. Bwana Coast amefika. Au unakumbuka kipindi kile biashara tu ni kwa sababu ya ukata wa pesa.
Ndio.
Lakini tayari alikuwa ameshamtoa nani? Alikuwa ni Al Ahli Tripoli, sijui Al nani wale uko unaona bwana biashara ndo anaenda au ujue. Ukata tu pale ndo uliharibu kila kitu. Wale tulikuwa tunampa hype ambayo anastahili kupewa kwa sababu hajawahi kuwa stage kama hizi. Kwa kufanya vizuri katika mechi za awali anastahili hiyo hype. Lakini nafikiri by now itakiwa wanachokifanya Simba tu tumezoea. Yaani ukifanya mara ya kwanza ajali, mara ya pili unaweza kusema coincidence, ya tatu, ya nne, ya tano. Hakuna ajali inayotokea mara tano. Maana yake wanajua exactly nini wanachokifanya. Having say so, inawezekana mechi ikawa balance, inawezekana mmoja akawa bora zaidi ya mwingine, vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu ndio maana ya mchezo wa mpira wa miguu.